Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, lazima ujue kwamba kwanza ni kushukuru wewe fans wangu ambaye always unakuwa umenisupport, lakini pia haujaweza kuwa tofauti na mimi, bali siku zote tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tu tunaendeleza kuwapa zile update za mastaa wote ambao wewe kama wewe haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile, lakini pia kufahamisha kwamba wewe ni mtu pekee sana kwetu, na ndio maana tumehakikisha kwamba tuwe tumekutengenezea hii platform kwa sababu yako wewe. So hapa ni sehemu pekee ambayo wewe pia ukiona kitu fulani ambacho hakijakaa sawa, unaruhusiwa tu kutoa maoni yako, lakini usiporomoshe matusi wala usiongee lugha ambayo haipo rasmi. Hapo bana, hata mimi Dar Live mwenyewe pia nitaweza kukujia juu, kwa sababu sisi wote ni vijana na vijana always ni watafutaji, lakini pia sometimes siku mbili tatu unakaa, lakini pia unasikiliza umbea wako. Bana, tu nikwambie kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakimeki headline sana, lakini pia hiyo yote ama headline nyingi sana zimeweza kutokana na kitendo cha TanashaDonna Oketch kuweza kumove on katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya mwanadada ambaye angeweza kuolewa na Diamond Platnumz soon as possible wakati walipokuwa kwenye mahusiano yao, lakini vitu vikaweza kwenda tofauti sana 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 sana, watu wakaweza kukatiana waya, watu wakazidi kufanya yako mengine. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu ambacho kusema za kweli watu wengi hawajategemea kama kweli kingeweza kuhappen, lakini vile tuliona kabisa kiliweza kuhappen na kila mtu akaweza kushika 50 zake. Bana, tuliona Diamond Platnumz baada ya kuachana na TanashaDonna Oketch na kila mmoja kumove on, tuliona kuna wanawake wengi waliweza kuingia hapa katikati kipindi ambacho Diamond Platnumz anaonekana akiwa single, mara wengine wakamtaja Jihandi, mara wengine wakamtaja Husna Maulidi, lakini Husna Maulidi this time ndo nataka nimzungumzie kwa sababu tuliona kwamba kupendwa kwa wakati mwingine ni gharama sana, kwa sababu kitendo cha kuonyesha upendo wake kwa star wa Bongo Flava, namzungumzia huyu Husna Maulidi, kwa sababu alionyesha upendo wake kwa star wa Bongo Flava Nasibu Abdul kama Diamond Platnumz. Kimemtokea puani mshiriki wa Miss Tanzania ambapo alikuwa ni mwaka 2011 ambaye anajulikana kwa jina la Husna Maulidi, ambapo bwana Da Live Trends tupo hapa kwa ajili ya kuletea mchapo ama kitu ambacho kiliweza kuhappen kwa Husna Maulidi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram siku za nyuma kidogo aliweza kuonekana kumposti mara kwa mara Diamond Platnumz na kusindikiza ujumbe mbalimbali. Kuna ambao alimweka Diamond akiwa ametinga miwani meusi na kitambaa cha njano kichwani, kisha akaandika neno moja tu, Lion, ikimaanisha simba. Bana, simba wapo simba wa aina nyingi sana. Kuna simba dume, kuna simba jike, kuna simba wa nyika, kuna simba wengi sana, lakini hili ni simba ama simba yule wa Tandale, Diamond Platnumz. Bana, watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz kutokana na shughuli zake ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia kutokana na kujishughulisha sana kwake, kuchakarika katika kuhakikisha kwamba anasaka tonge vilivyomo. So kama hiyo haijaweza kuitosha, kuna nyingine aliweza kumposti star huyo anetamba na wimbo wake wa Cheche na Litawachoma ambao ameweza kushirikishwa na Zuchu, akiwa na kitambaa cheusi na kuandika Nasibu kama Nasibu. Bana, yani utaona kuna maneno fulani ambapo Husna Maulidi anakuwa akiandika, lakini unaona kabisa ni kama vile anamtaka Diamond Platnumz, na yote ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana yupo single. Diamond Platnumz hana mtu tena. Diamond Platnumz, TanashaDonna Oketch ndio hivyo kashaondoka mikononi mwake. So TanashaDonna Oketch amekuwa akiwapa warembo wakati mgumu sana, kwa sababu Diamond Platnumz kupata replacement kama ya TanashaDonna Oketch bwana is not big, is not easy things.
Ambacho wewe unaweza ukategemea ni kitu ambacho ni kikubwa na ni kitu ambacho hakiwezi kutoka kirahisi, kwa sababu kila mmoja anafahamu ule uzuri wa TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo wewe kuweza kuja na kuweza kumpiku ama kuweza kumreplace TanashaDonna Oketch, utaweza kufanya kazi. Bwana, mwaga maji chini tucheze kama kambale. Hiyo ndiyo ambayo ni misemo ya mjini, kwa sababu utakuta mtu amejigaragaza sehemu ana mamichanga na nini. Hii yote ni kwa sababu ya kulilia upendo, kwa sababu mtu ukikuta mtu amependwa alafu akakuta kama vile anazinguliwa, basi utakuta mtu atajigaragaza kwenye michanga, atakuwa na mamichanga, atakuwa na nini, ili mradi tu aonyeshe zile feelings kwa mtu ambaye anampenda. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana wako imara na wakijiamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho wameweza kupoteza kwa Diamond Platnumz, so anaweza kumove on na kuendelea na harakati zake za music. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kwa sasa hivi wanafanya poa sana katika kipande cha Kenya, lakini pia katika kipande cha Afrika, kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye anaelewa kitu gani ambacho anakifanya na ni mtu ambaye anajua kabisa nini thamani ya kipaji chake, lakini nini thamani ya uzuri wake. Kwa amekuwa akitumia kila kitu ambacho anacho katika sehemu sahihi na kuamini kabisa hicho ndicho ambacho kitampa kula na kitampa maisha ili aweze kuendeleza maisha yake. Watu wengi waliweza kumsema sana TanashaDonna Oketch wakati akiondoka katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini mambo aliweza kwenda na TanashaDonna Oketch aliweza kuweza kuwaprovia watu wrong, basi watu waliweza kumwamini TanashaDonna Oketch na kuamini kabisa kile ni kisiki cha mpingo. Bana, so wewe mwenye shoka tu, lakini chochote cha mtu utakuwa na kitu fulani chochote kile hautaweza kukipindua kisiki kile pale cha TanashaDonna Oketch, kwa sababu anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana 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 sana, na kila mmoja akiamini kabisa hiyo yote haijatokea kwa sababu ya bahati mbaya, bali iliweza kutokea kwa sababu tu watu wapo serious sana na kazi zao, na ndio maana TanashaDonna Oketch anaonekana ni best of the best female artist in Africa, in East Africa, kwa sababu siku zote tunafahamu wanawake wengi wamekuwa wakipata matatizo mengi sana katika kazi zao na wakiamini kabisa wangeweza kutegemea wanaume katika kusukuma kazi zao, lakini kwa TanashaDonna Oketch aliamua kumove on na kuendelea kufanya maisha yake bila kumtegemea Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana na kitu hiko hapo ni kitu cha kuigwa sana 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 kwa TanashaDonna Oketch, na kila mtu amekuwa akimsupport sana TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho kiliweza kumtokea kwa Diamond Platnumz. Una maoni gani mtazamaji wangu? Unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.